Siku ya Jumatatu tunafahamu kwamba siku ya Jumatatu ni siku ambapo siku rasmi ya kuomboleza ilikuwa imeng'oa nanga, na hivyo basi mtazamaji, hizo ni baadhi tu ya taarifa ambazo tunazidi kufuatilia, hasa tukisema pole zote zetu kwa wote walioathirika. Na basi mtazamaji, mie naitwa Nancy Okware, naye mtangazaji wa lugha ya ishara leo hii ni Byron Abuli, na tunapoanza mazungumzo yetu kwenye studio, karibuni sana. Tukianza nawe Mheshimiwa Geoffrey Ruku, pengine tuanzie tu kwa kuzungumzia hili swala la pale mkasa uliotokea katika shule ya Hillside Endarasha. Kwa kifupi tu pengine tupate risala zako za rambirambi na ujumbe wako kuhusiana na masuala ya kuimarisha usalama katika hizi shule.
Kwanza kabisa wakati hiyo mkasa ilitokea, mimi kama mbunge wa Mbeere North nilitoa risala zangu za rambirambi kwa binafsi na pia kwa niaba ya watu wote wa Mbeere North ama Mbeere Kaskazini. Kwa sababu ni jambo ambalo ni gumu sana, jambo zito zaidi kupoteza watoto wa miaka chini ya miaka 10, watoto 18 na wengine ambao wako hospitalini wameumia. Ni jambo zito, ni jambo la huzuni, ni jambo ambao mzazi yoyote yule hapaswi kuipitia. Na lazima kama serikali ama viongozi ambao wako bungeni tupate sheria mwafaka ya kuhakikisha ya kwamba mambo kama haya haitaitokea kwa shule yoyote tena katika nchi yetu ya Kenya. Hakuna mzazi yeyote katika Kenya yetu ama hata katika dunia ambaye anapaswa kupitia yale ambao wanapitia kwa sasa. Kumpoteza mtoto wa miaka 6, 7 kwa moto usiku, jameni, ni jambo zito zaidi. Na inaonekana ya kwamba sisi kama ambao tumepewa nafasi na wananchi tuangalie masuala tofauti tofauti, kuna areas zingine ambazo tumeregearegea. Ili jambo la private school ama shule za kibinafsi na pia shule za umma, lazima tujue ni namna gani watoto watakuwa wanakaa katika yale mabweni, na sio mabweni peke yake, pia wakiwa pale shuleni watakuwa wanakaa namna gani. Na ni jambo la ambao the management ya mashule wanapaswa kuhakikisha safety measures zimewekwa sawa sawa. Yale ambayo inasemekana walikuwa wamefungia watoto na nje, na wale ambao walikuwa wamefungia watoto walikuwa wapi wakati hiyo moto ilikuwa inafanyika? Nafikiri ya serikali imesema inafanya uchunguzi injue kiini ya hii moto ni gani, nani ambaye ako na ulegevu, na wale ambao watapatikana wakiwa na ulegevu ama hawakuwa wamezingatia kanuni zile zimewekwa, lazima kwa njia ingine ama sheria ifuate ile sheria ambayo iko, na kama hakuna sheria mwafaka, tuko na jukumu kama bunge kutunga sheria mwafaka ya kuhakikisha watoto wetu wakiwa shuleni hawatapoteza maisha yao. Kwa hivyo mimi naendelea kutoa risala zangu za rambirambi kwa wazazi wote na watu wa Endarasha na Nyeri. Kwa hiyo mkasa wa moto ni jambo ngumu, ni jambo zito, ni jambo la kuhuzunisha, na ni Mungu tu awarehemu na awapatie nafasi ya kupitia yale ambayo wanapitia kwa sasa. Ni mambo ngumu ambayo mtu yeyote hapaswi kuwa anaipitia kwa sasa.
Naam, asante sana. Nikirejea kwako Bwana Constantine Okello, wewe ni mchanganuzi wa masuala ya usalama, na hebu tuzungumze, wewe unahisi ni wapi ambapo kumekuwa na ulegevu?
Asante sana Nancy na mheshimiwa. Kwanza risala zangu natuma kwa wazazi wa watoto waliopotea. Ni uchungu sana kwa kila mzazi mahali aliyoko, ni uchungu na atakaa na huyo uchungu kwa muda mrefu sana. Shida iko kwetu sisi wenyewe, tumekosea katika kuweka mfumo mzuri ya kiusalama katika shule, na sio mara ya kwanza. Hata mimi mwenyewe nimejaribu kutafuta waziri wa elimu tuongee haya maneno. Nimeandika barua mpaka kwa CS mwaka jana kusema shule zetu ziko katika hali ya hatari. Shida ya viongozi wetu hawataki Kusikia mtu kutoka nje ya serikali, hawataki kusikia. Mimi nimefanya kazi ya usalama Europe na nimefanya Afrika. Ukiangalia viongozi wa Afrika hawataki kusikiza maneno kutoka kwa mtu aliyo nje. Na sasa ukiangalia tuko na kitu inaitwa ISO standards. ISO standards tuko na 9001 2015 Quality Management System. Inaongea mambo ya kuweka usalama katika hali ya juu sana. Na tunashukuru sana serikali yetu hasa NITA ili kutukubalia kurejista kampuni mpya katika Kenya. Tumekaa miaka 2 hatuna kazi, lakini ajali zinafanyika kila wakati. Mbunge ameongea, amesema sheria inafaa kutungwa. Sheria inafaa kutungwa, inafaa kuwa hivi. Kuna kitu inaitwa elements za safety. Elements za safety kama sasa, wacha nitumie kama kampuni yetu iko na 6. Ya kwanza ni leadership and commitment. Leadership and commitment ikiwa mzuri, hapo ndio safety inaanzia. Wakiweka msingi mzuri, tuseme tutafanya nini, tuweke emergency procedures, tuweke framework structures. Sasa tukitaka kusaidia shuleni zetu, kwa sababu serikali zote dunia mzima wanatumia ile system inaitwa bureaucratic. Unapoongea mambo ya serikali hawasongi haraka sana. Na proposal yangu ilikuwa shule zote zipewe private organization ile imerejistriwa Kenya vizuri sana, iweke mfumo. Kazi ya serikali itakuwa rahisi sana kufuatilia huyu mtu wa private anasaidia shule katika njia gani. Kitu itakuwa
Pengine unahisi serikali haina ule uwezo wa kufanya hilo ndiposa ipewe wale watu wa kibinafsi, ama unapendekeza ule ushirikiano kati ya serikali na zile nyenzo za kibinafsi?
Swali mzuri kabisa. Kunafaa kuwa ushirikiano kwa sababu safety inatumia kitu inaitwa PDCA. Ni kama gurudumu la gari. Kuwe na watoto pia wawe na uwezo, wanaweza kuongea kwa mtu, hadi kuwe na wanaweza kushare information. So tuseme kama sisi ndio tulikuwa tunafanya safety huko chini, tutakuwa tuna collect all the data, inaitwa matrix data. Tukichukua hiyo matrix data, tutakaa na viongozi katika safety committee, tunawaambia hapa ndio kuna upungufu, inaitwa proactive. Sasa hiyo upungufu kabla ajali haijafanyika itarekebishwa mapema na hakuna ajali itafanyika hata kidogo. Ya, inafaa kuwa hivyo.
Aha, utatueleza zaidi kuhusiana na hilo, na nikirejea kwako Mheshimiwa Ruku, hili swala la kuhusisha washikadau mbalimbali, wananchi na hata washikadau mbalimbali. Bwana Constantine anasema ya kwamba pengine kuna ule ulegevu kana kwamba upande wa serikali unaposikia kuna maoni kutoka kwa wale watu wa kibinafsi ama hata wananchi pengine hawachukulii kwa kina. Mnapofanya hii kazi ya kutunga sheria, kuna hiyo nafasi ama nafasi ya washikadau wa kibinafsi na hata wananchi kwa wapi?
Nafasi ya public participation ni muhimu sana katika katiba yetu. Tunasema na kimombo the centrality of our constitution is public participation. Na lazima yale maswara tofauti tofauti ya kijamii ambayo mbunge inaangalia ama inaangazia lazima ipitie, ipelekwe kwa maoni ya wananchi ili kila mtu aweke maoni yake pale na ikue inaangaliwa na inakuwa considered. Kwa sasa kupitia hii mkasa ambao tumepata, ninajaribu kutengeneza, I mean, kupanga bill ama mswada wa public and private schools bill ili tujue ya kwamba vile huyu mkasa sio ya kwanza. Tumekuwa na mikasa ingine ambayo imetokea ya aina hiyo, na kupoteza maisha ya mtoto moja ni jambo hatupaswi kuona ikifanyika kama jamii, kama nchi. Wacha mambo ya watoto 18, mtoto mmoja maisha yake ikipotea akiwa shuleni ama akiwa kwa gari ya shule kwa ajali, ni jambo ambalo kama jamii na kama taifa hatupaswi kuona ikifanyika, na kama inafanyika ni jambo ambalo hata inaweza fanya mawaziri na wale ambao wako katika hiyo kitengo wajiuzuru. Kama tungekuwa katika nchi ya Amerika ama katika nchi ya Ujerumani ama zile za West countries, saa hii kungekuwa na mawaziri wa serikali ambao wamejiuzuru juu ya mkasa kama huo kufanyika. Kwa hivyo lazima tutunge sheria na hii sheria ipitie public participation, wananchi waweke maoni yao ili maneno kama hii isije ikafanyika tena siku zijazo. Ndio maana tunasema sheria ina evolve, tunaendelea kila siku Tukijaribu kuona hii kama italeta shida, I mean, kama kuna nafasi ambayo haijazingatiwa vizuri, tunahakikisha imezingatiwa sawa sawa. Kwa hivyo maoni ya wananchi ni jambo la muhimu. Maoni ya Wakenya katika vile hii mambo inapaswa kushughulikiwa ni jambo la muhimu sana, na nahimiza wale ambao sisi tuko bungeni, jameni, tutie bidii ili tuweze kuhakikisha Wakenya mambo yao yote inazingatiwa vizuri. Kwa sasa tukiangalia maneno ya shule na watoto wadogo wa miaka kidogo kuchomeka na kuaga dunia ni jambo ngumu sana. Ni jambo ambalo kama ni mataifa ambao wale imeendelea, wengine wangekuwa wameshajiuzuru, wametoka kazini. Juu hata kupata usingizi ukiwa wewe ndio umepatiwa nafasi katika serikali kuzingatia usalama ama vile watoto watakuwa wanaishi katika, wanasoma na wanaishi na maisha yao inaendelea vizuri, wanakuwa katika shuleni, unakuta PS kama Mberio angekuwa amesema jameni, hii makosa imetokea, mimi ndio mkubwa wa kitengo ya basic education, kwa hii maneno imekuwa namna hii, mimi nimeinua mikono, nimeenda nyumbani. Hii ni mambo ambayo mimi siwezi amka asubuhi kuendelea kukaa kwa hiyo ofisi wakati watoto 18 wameaga dunia kupitia 21 wameaga dunia kupitia mkasa ya moto usiku ama very early in the morning.
21. Naam.
Ni jambo mzito.
Naam, na nikirejea kwako Constantine Okello, umekuwa ukiangazia hili swala la usalama shuleni na pia si moto tu, na kama alivyosema mheshimiwa ni kwamba hili si jambo ambalo limetokea kwa mara ya kwanza. Limetokea mara nyingi hasa kwa zile shule za upili, na pia tumekuwa tukishuhudia hata baada ya huo mkasa pale Endarasha bado kuna mabweni kunradhi, ambayo yamekuwa yakichomeka ama kuteketea usiku. Hebu tuzungumze pendekezo lako hasa ni lipi? Manake awali ulikuwa unazungumza kuhusiana na yale mapendekezo ambayo ungetoa ili kuhakikisha kwa kweli yanafuatwa na wale viongozi na unahisi ya kwamba yatanusuru hali humu nchini.
Asante sana Nancy. Katika sheria, mbunge amesema mambo ya sheria. Sheria iko na upungufu wake. Sheria ni static. Unapoweka sheria itasimama namna hiyo, hata kama ni mbovu itaendelea kuumiza watu. Na safety ni dynamic. Safety ukiweka leo, tuseme example, tuform sheria, tuende tufanye investigation ya safety, inaitwa risk assessment ya safety saa hii, na ifike saa 6 ya leo iwe haifanyi kazi, tunaibadilisha mara moja, kwa sababu tunaposema tuwe na kitengo kama private, kwa sababu private iko efficient sana kushinda serikali, iko bureaucratic. Uzuri yake itakuwa kazi yao ni kuangalia kitu gani kinaleta shida katika shule, alafu wanachukua kitu inaitwa matrix. Hizi ni data, na hizi data itakuwa inatoka kwa mzazi, kwa mtoto wa shule, kwa mwalimu, na tunaweza kuwa tunatembelea facilities za shule baada ya miezi, mwaka iko na quarter 1, quarter 2, quarter 4, kila quarter tutakuwa. Sasa hii tunatumia ile system kama ya UK ya tuna train watu wanaitwa safety representatives. Sasa hawa watakuwa wanaenda katika shule wanaangalia upungufu wowote, na tunakuwa na kitu inaitwa risk reporting system. Risk reporting system itakuwa wanatuma katika hizo data katika ofisi yetu. Ofisi yetu itakuwa na wadadisi wale professional kabisa wa safety. Kazi yao ni kuanalyze data. Hakuna kazi nyingine wanafanya, hawaingilii siasa, ni kuangalia kitu gani kitaumiza watoto wetu katika shule. Tunapochukua mfumo huo, nchi yetu haitakuwa na ajali. Zitakuwa zinatokea mara moja moja, tutakuwa tunashughulika nao. Tuseme sasa kama hii shida ya Endarasha, kama sasa sisi tungekuwa kwa hiyo, tungefanya investigation. Baada ya investigation tuangalie makosa gani ilitokea. Hiyo makosa inapotokea tuandike kitu inaitwa learning points. Learning point itume katika kila shule, wajifunze na wahakikishe wameelewa kabisa. Sasa wanapojifunza kutokana na hiyo mkasa, hiyo tumemaliza namna hiyo. Sasa muda yote kinapotokea hapa katikati tutakuwa tunaangalia kitu gani kinaweza kutokea. Kwa mfano sasa, unapita katika shule utapata kuna fire extinguisher. Hata mimi mwenyewe nimeenda katika shule zingine unapata fire extinguisher imewekwa juu zaidi ya mita 2 juu. Sasa tuseme moto ikitokea, hata hizo fire extinguisher haziwezi kusaidia. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, shule hakuna mtu ametrainiwa kuzima moto. Hata wakiwa na fire extinguisher, moto ikitokea itachoma watoto. Kwa hivyo ninasema wabunge pia ni vizuri wakishirikiana na watu kama sisi, wakifomu hiyo sheria wapitishe ikuje katika sisi tuibadilishe katika lugha ya kisafety. Kwa sababu tutaangalia international standard tuiconfirm. Kwa hivyo, kwa sababu kila kitu kiko.
Kitu iliyoko tu ni vile uta implement vile inavyofaa. Kwa hivyo wabunge wanaposhirikiana na watu na wataalamu sana sana itakuwa mzuri sana. Example sasa niseme kama mambo ya road safety. Juzi wametengeneza action plan, example tu. Hiyo action plan haijaandikwa katika mfumo ya safety. Hata mimi nikipewa kuimplement siwezi implement. Which means serikali imetumia hela nyingi sana kutengeneza mfumo haiwezi saidia katika nchi kutoka kwa ile shida waliomo kwenda kwa usalama zaidi. Kwa hivyo tunapo zingatia, tunaposahau wataalam, hatuwezi songa kama nchi. Na ni vizuri tuko na mheshimiwa, tutaongea zaidi tuone vile tunaweza kurekebisha nchi yetu, kwa sababu hiyo uchungu inaumiza sana. Sasa hiyo uchungu tunaita ni reactive. Tuko na reactive approach, na reactive approach huwa haisaidii. Lazima tuwe na kitu inaitwa proactive approach. Proactive approach ni vile ndio nimekuambia, kuna mtu anaangalia 24/7 kitu kinaweza kwenda kibaya, na hivyo tutapunguza mikasa sana, kwa sababu shule ya kwanza kuchomeka Kenya ilikuwa Maseno School 1908, mpaka wa leo tujapata suluhisho. Inamaanisha kuna upungufu mkubwa na lazima ishughulikiwe kwa haraka sana.
Naam, tutakuwa tunarejelea kwa hilo swala. Na mheshimiwa, nikija kwako, wiki jana kiranja wa bunge aliwasilisha ile draft ya mswada wa masuala ya kuhusisha umma kwa mwanasheria mkuu, ili angalau tuwe na sheria ambayo angalau itakuwa mswada ambao utawasilishwa bungeni kuhusiana na jinsi ambavyo umma utakuwa unashirikishwa katika masuala mbalimbali. Unahisi ya kwamba hapo kuna matumaini kama Kenya ya kwamba hatutakuwa na yale matatizo ya awali kwamba jambo fulani linapitishwa kisha Wakenya ama kunakuwa na kesi mahakamani kwamba Wakenya hawakuhusishwa?
Hiyo mswada ni mswada wa maana sana juu kwa sababu kwa sasa public participation ama kuhusishwa kwa umma unakuta unaweza tumiwa zile sijui email zinaitwa nini na Kiswahili, unatumiwa email Unatumiwa email alafu majibu inarudishwa na email, unapanga panga namna hii kidogo kidogo, watu kidogo kidogo, alafu inasemekana public participation ilifanywa.
Arafa.
Lazima tujue, tukuwe na sheria ambayo ya kusema ili public participation ikuwe ni public participation, threshold ya public participation ndiyo hii. Ili angalau na yale maoni ambao watu wametoa, wananchi wametoa, lazima izingatiwe. Ni mara mingi ambao tuna public participation inafanywa, lakini yale maoni wananchi wanasema hayazingatiwi, maneno inapita tu. Ilikuwa tu ni jambo la kuhakikisha ya kwamba sheria ama katiba yetu imefuatwa. Kwa hivyo ile mswada ya public participation, I mean, ya mswada ya public participation kutoka kwa kinara wa wengi ni mswada ya muhimu ili tukue katika nchi yetu ya kwamba maoni ya Wakenya haitapuuzwa, itahakikisha imezingatiwa, na tujue ili public participation ikuwe imefanyika itafanywa namna gani na itakuwa kiwango gani. Sio tu jambo la kusema mimi nilituma emails na watu wale ambaye walirespond. Ni lazima utembee katika kona yote ya Kenya ukiuliza maoni ya Wakenya, na sio Wakenya tu, wale ambao wanaweza fika katika towns ama miji mikuu, hata wale ambao wako mashinani, mahali ambapo hakuna mabarabara, pia wako na maoni yao ya kutoa, ili tujue mambo yao itazingatiwa namna gani kupitia miswada tofauti tofauti ama mambo tofauti tofauti, ili ambao serikali inatekeleza.
Nitasalia tu kwako na hilo swala la kuhusisha wananchi, manake kuna huu mswada ambao ni tata ulikuwa umeupendekeza wa mikutano na masuala ya maandamano mwaka 2024, na baada ya wananchi kuzungumza ukasema umewasikiza. Hebu tuzungumzie tu hilo swala kwa kidogo.
Mswada wa Assembly Demonstration Bill ni kuhakikisha mambo manne. Jambo la kwanza, kitu inaitwa public safety and public order ikue katika maandamano yetu. Juu tumeona maandamano ambayo watu wengi wamepoteza maisha yao na hakuna hatua ambayo inachukuliwa. Vijana wetu wamepigwa risasi, wamekufa jameni. Tumeona pia biashara za watu zimechomwa, zimeporwa, hakuna hatua yoyote ambayo imechukuliwa. Zile biashara ambazo zimechomwa, zimeporwa, hakuna mtu ametoa fidia kwa yule mwanabiashara. Wale watoto ambao wamepigwa risasi wamekufa, hakuna fidia Ambao familia zimepewa. Lazima tukuwe na sheria ya kusema jameni, tuende kwa maandamano juu ni haki ya Wakenya kufanya maandamano katika kipengele ya katiba 37, 37, article 37 ni haki ya Mkenya kufanya maandamano, lakini hiyo article inasema peaceably and unarmed. Kwa hivyo tufanye maandamano ni amani na maandamano ambayo haina silaha. Na ukiona mahali ambao mtu amekufa ni kumaanisha kuna silaha. Ukiona mahali ambapo biashara zimechomwa, mali imeporwa, hiyo hatuwezi sema ni peaceful demonstration. Hatuwezi kuwa tunasema jameni, kama sisi kama Wakenya leo tunaenda maandamano, tunaenda maandamano, tukifika huko tunapora mali ya wananchi ya Wakenya wenzetu. Tunaenda nyumbani tukiwa tumepepa television kubwa, fridge na vitu kama hizo, alafu tunafurahi sana, tunapiga makofi, tunasema hiyo maandamano ilikuwa mzuri sana. Angalia zile vitu tuko nazo.
Lakini pengine utatofautisha vipi kati ya manake wale maandamano ambayo tulishuhudia hivi majuzi, kulikuwa na wale waandamanaji ambao wamejitokeza, kisha wanasema kuna wale ambao wamejitokeza ama kwa Kiingereza wanajulikana kama infiltrators, wameingia katika yale maandamano na kujihusisha katika masuala ya kujeruhi watu na kupora. Pengine huo mswada ulikuwa unazingatia hili swala jinsi ya kutofautisha
Ndio nasema huu mswada unataka kuachieve vitu nne: public safety and order. Ile ingine ni kuhakikisha kuna a legal framework ya kuhakikisha ya kwamba ukishaenda maandamano uumizwe, mali iporwe, kuna njia ya kupata fidia, na hiyo fidia itatoka wapi? Aidha kwa yule ambaye ameorganize hiyo maandamano ama kwa serikali. Ya pili, kuweka utaratibu ya engagement na authority. Authority kama ni polisi, waandamanaji wanasema polisi ndio wanazusha furugu. Polisi wanasema waandamanaji ndio wanazusha furugu. Lazima kukuwe na a framework ya engagement ya kuhakikisha ukienda kwa maandamano, wewe polisi, jukumu lako ni hili. Ukifanya namna hii unakiuka mipaka. Naye yule ambaye anaandamana ujue jukumu lako ni hili. Ukipitisha hapo unakiuka mipaka. Ili tukue na maandamano ambayo iko na amani, haina majeruhi, haina vandalism, haina loss of property, haina loss of life. Ya nne ni kuhakikisha kwamba tumesema public safety, ya kuhakikisha kwamba yule ambaye aandamani pia right yake inazingatiwa. Kama saa hii kulikuwa na mgomo ya maandamano ya walimu, wewe ulienda kwa hiyo maandamano? Kulikuwa na maandamano ya madaktari, ulienda kwa hiyo mgomo? Hapana,
kama mwanahabari tu.
kwa sababu wewe sio daktari, wewe sio mwalimu. Lakini mgomo ama maandamano ya wanahabari ikiitishwa utakuwa pale. Kwa hivyo pia kuna wale ambao wakati kuna maandamano, kuna Wakenya wengine hawana haja ya kwenda hiyo maandamano. Kwa hivyo huyo Mkenya ako na haki ya kwenda kazini, mtoto yake aende shule, kama ako na mtu mgonjwa aweze kufika hospitali. Lakini sasa yale maandamano tuko nayo mara mingi unakuta mambo ya hospitali, mtu hata kama uko mgonjwa, uko na mtoto mgonjwa, huwezi fikisha yeye hospitali. Juu public transport hakuna, kwa barabara hakuna ile safety. Kama ni biashara huwezi fungua. Shule zetu za huku Nairobi zote zimefungwa. Watoto kulingana na sheria wako na haki ya masomo, na hakuna mtu yeyote yule ako na haki ama ako na nguvu ya kukatiza yale masomo. Wakati kuna maandamano, mimi niko na watoto wadogo. Wakati kuna maandamano, mimi nimeona watoto waendi shule, zile zote zimefungwa. Jamani, tuna affect life ya rights ya hawa. Kwa hiyo uko na right ya kufanya maandamano kulingana na katiba ya Article 37. Lakini hiyo right pia lazima iheshimu right ya yule mwingine ambaye anataka kuendelea na biashara yake bila furugu, bila wasiwasi yoyote. Kwa hivyo tuandamane na tuhakikishe ya kwamba tumeandamana sawa sawa, lakini kwa amani, na wale wengine ambao hawaingii kwa hii maandamano mambo yao pia iendelee. Ya mwisho Ni tuhakikishe tuko na sheria ya kwamba yale maandamano ambayo tunafanya inatoa matunda ya kiini ambayo imetufanya twende kwa maandamano. Sio mara tunaenda kwa maandamano, furugu inatokea, mambo inaenda namna hii, inaisha, lakini kile ambao tulikuwa tunaandamana tunaiacha pale. Kwa hivyo hii sheria inahakikisha ya kwamba tukienda maandamano itakuwa na utaratibu, efficiency ya maandamano ikuwe sawasawa, effectiveness ya maandamano ikuwe sawasawa, na kiini ya maandamano pia isuluhishwe. Sio kila siku tunaandamania kitu ile ile tu na hakuna matunda, hakuna mazao. Kwa hivyo hii bill ya assembly and demonstration na kimombo, it is enhancing demonstrations in Kenya to be more effective, efficient and fruitful.
Licha ya pingamizi ambayo imetokea kuhusiana na huu mswada, pengine umefikia wapi? Unauondoa, umeuondoa ama ni vipi? Maanake wengi walikuwa wanasema kwamba sitasema wengi, wacha niseme baadhi walikuwa wanasema ya kwamba ni mswada ambao unajaribu kukandamiza ile haki iliyopo ya Wakenya kuandamana, hawaangalii yale masuala mengine ambayo umegusia kuhusiana na usalama.
Ukweli ni kwamba mimi ningeomba Wakenya wasome hii mswada sawa sawa. Mswada inasema lazima Mkenya ako na haki ya kuandamana. Hakuna mahali popote hiyo mswada inasema hauna haki ya kuandamana. Haki ya kuandamana iko. Mswada pia inasema hautaki idhini yoyote kwa mtu yoyote ili uandamane ama ulipe pesa yoyote ili uandamane. Unapaswa tu uende uambie polisi, mimi nitakuwa na maandamano hii siku mahali fulani, kuja uweke safety. Sasa ni jukumu la polisi kuhakikisha maandamano inaendelea vizuri. Lazima tuweke sheria ikae sasa. Unajua Wakenya wanasema polisi ndio wanafanya maandamano ikiwe ilete furugu. Kama ni polisi, polisi wataendelea kuleta furugu katika maandamano mpaka lini? Lazima tuwe na sheria ya kuambia polisi, tafadhali usije ukapiga risasi, usije ukapiga mtu na tear gas mwandamanaji kama anaandamana. Tuliona vijana waliandamana siku ya kwanza peacefully bila wasiwasi wowote, mpaka zile elements za criminal zikaingia, maandamano ikakuwa ya furugu. Hebu nikuulize, unajua hii maneno inakuwa ni kama an egg and chick, ni gani mzee kuliko ile ingine? Saa 2 wakati kuna maandamano, saa 2 asubuhi kuna kuanga na moto Ngong Road, imesha watu wameweka kwa barabara, tires wanachoma huko Mlolongo, tires zinachomwa kwa barabara. Sasa polisi wanapaswa angalia namna hii, tires zikichomwa katika barabara zetu, si lazima waende wajaribu kutoa. Wakienda kujaribu kutoa, wanachapwa mawe. Wataitikia wachapwe mawe? Si lazima watajaribu kutoa tear gas ama kupiga risasi juu ama vitu kama hiyo. Wewe polisi lazima tuwatungie sheria ya kusema barabara zikifungwa na moto, hii ndio mtakuwa mnafanya. Si kufika pale Ngong Road unapiga wananchi risasi, vijana wanakufa. Na kama umepiga mtu yote risasi amekufa, hii ndio nayo adhabu. Ile sheria itafanya nini? Itakuadhibu. Na kama wewe pia umeenda kufanya demonstration, umeenda umepora mali ya watu, umepepa fridge, umepepa ile ingine juu ni demonstration, lazima pia kuwe na sheria ya adhabu ya kusema ni mbaya kuchoma, kwenda kuharibu biashara ya mtu mwingine. Sasa hii kuna wanabiashara ambao wanalia. Wanalia jamani, juu biashara zao ziliporwa. Kuna mbunge wa Kieni anaitwa Cheni, mbunge wa Kieni, supermarket zake zilichomwa, vitu ikaporwa ya 450 million. Jamani, huyo rafiki yangu atawahi kuwa sawa sawa? Kwa hivyo hatuwezi kuwa tunasema ya kwamba demonstration, na tena Article 37 of the Constitution inasema kila Mkenya ako na haki ya kufanya demonstration, lakini inaweka condition mbili, peaceably and unarmed. Hakuna silaha na hakuna furugu.
Ama vita wakati unafanya zile demonstration.
Naam.
Na hakuna demonstration yoyote ambayo iko peaceful kama sasa ya walimu walifanya. Uliona mtu yote ambaye amepigwa na polisi? Hakuna. Ya madaktari walifanya juzi juzi, uliona yote ambaye? So tuzingatie yale.
Angalau liwe ni swala ambalo limewekwa miongoni mwa wananchi, isiwe tu ikiwa ni walimu wanaandamana kuna amani, lakini ikiwa Wakenya wamekuja kwa pamoja inakuwa kuna lile tatizo. Sasa wacha nikuhusishe Bwana Constantine Okello kwa kifupi tu kuhusiana na hili swala, kauli yako ya mwisho tunapotamatisha, hasa hili swala la kuhakikisha pia waandamanaji wanasalia salama. Je, unakubaliana na mheshimiwa?
Okay, kwanza wacha niguzie ile ya kwanza ya nini, ya public participation. Shida iliyoko ni wale wanayofanya public participation, they are parties. Inafaa kufanyika na ni parties. Wachukue independent organization ifanye hiyo public participation because they are not interested with any party. Wata deliver correct result. Sasa tuseme issue kama ilikuwa sasa ile ya bill, wabunge wenyewe ndio wanafanya na wako interested parties. What do you expect? Watasema watu wamekubali, which means wamepuuza maoni ya watu. Hiyo ni ya kwanza. Kwa hivyo watumie independent bodies, referee awe neutral person, ndio namaanisha. Asiwe wale wabunge ama nini. Wanaweza kuchukua organizations ziko mingi za wataalamu wafanye hiyo kazi, wapatie result vile zimetoka, na wabunge wazingatie vile result imetoka. Aya, mambo ya demonstrations kwa safety, kwa security tunasema minimum security guidelines. Kuna kitu inaitwa defend. Polisi wanafaa kufanya risk assessment wakienda kwa kushughulikia waandamanaji, wajue hawa watu ni watu wamekasirika, pengine wengine wamelala njaa, wengine ni wezi. Huwezi kujua public, ujue ni nani anaenda kwa hiyo maandamano. Wewe utatoka na nia mzuri, lakini wezi wako ndani, watu wa nia mbaya wako ndani. Sasa hiyo iwe nia ya polisi kufanya risk assessment, wahakikishe kudeal na hao watu, wajue kwanza hapa ni supermarket inaweza ifunjiwa, waende wasimama hapo. Waandamanaji atatokea wapi aende vunje supermarket? Ni mfumo mbovu tuko nayo ndio inafanya vitu zinavunjwa. Askari wanafaa kujua kusoma kwa sababu wao wamesomeshwa, wameenda training. Kwa nini waende training waanze kupiga watu marisasi na kama wameenda training? Kwa sababu kama security sijasoma sana security, kwa sababu mimi ni safety, tumefanya kitu inaitwa 5 Ds. Defend, yeah, sitaki kuendelea sana, lakini unafaa kuzuia, kujua kile kitafanyika. Kama sasa si safety. Ukiniambia watoto wa shule kitu gani kinasababisha moto, najua vizuri sana kitu kinaweza kusababisha moto, naweza fanya risk assessment na niweke preventive measures in place kabla moto haijatokea. Ndio maana yake. Kwa hivyo askari pia wahakikishe wameweka preventive measures mbele, mtu asiuawe na mali isiibiwe. Hiyo ni police system iko na issue, na kama hawajapata training mzuri, tuko tayari kuwa train wa meet the real standard, wafanyie Wakenya kazi vizuri, Wakenya wasiumizwe bure. Hiyo ndio iliyoko, kwa sababu kama umeweka taya kwa barabara, wanafaa kujua tukienda, kabla wajaenda wajue taya zitakuwa kwa barabara, wezi wako ndani, vile watadili nao na usipige mtu risasi. Ndio.
Naam, asante. Mheshimiwa Ruku, kauli yako ya mwisho kwa sekunde 40.
Mimi naomba kwa hii mswada ya Assembly and Demonstration, tumepata maoni, ilikuwa mpaka tarehe 9 ambapo bunge ilisema inaitisha maoni, memorandas katika kutoka Wakenya wote, na juu ya komiti ya Security and Administration watakaa chini wakague yale maoni, na maoni yote ya Wakenya itazingatiwa ili tuweze kuendelea kujenga taifa letu ambalo ni taifa la demokrasia, la amani na taifa ambalo litaendelea mbele kwa njia ambayo iko sawa sawa.
Kwa sekunde 20, mwezi Julai kulikuwa na tetesi kwamba umeuondolea ule mswada baada ya kusikia pingamizi iliyokuwepo.
Yale ambayo nilisema nafikiria kuandikia spika ili ile mswada isiendelee, si kuandikia spika, kwa sababu yale ambayo ilikuwa inafanyika ilifanya niamini ya kwamba Kenya, nchi yetu ya Kenya inahitaji kupiga msasa haya maneno ya assembly, demonstration, picketing and presentation of petition to public authorities, ili ikuwe ya amani na ambayo haina silaha kama vile kipengele ya 37 inasema. Nikaonelea kwamba jameni, wao watoto ambao wamepoteza maisha yao, wazazi wao, familia zao, sitaangaliwa na serikali kivipi? Hakuna sheria ambayo iko hapo mwafaka kwa sasa ya kutunza Ya kuangalia wale zile familia zimepatiwa fidia na serikali ama yule ambaye alifanya yale maneno amekuwa accountable, ameshikwa na ameambiwa maisha ya hao watoto wewe ndio. Kama ni serikali, serikali ipelekwe kotini.
Naam.
Kama ni polisi, polisi apelekwe kotini. Kama ni mtu mwingine ambao ni criminal katika hiyo maneno pia achukuliwe hatua. Nikaonelea kwamba jameni, kama Kenya tunahitaji tuwe nchi ya demokrasia, nchi ya amani, nchi ambao tunasema civilized nation, ambayo inapanga mipango yao kwa utaratibu.
Naam. Asante. Na mtazamaji, tumekuwa tukizungumza naye Geoffrey Ruku ambaye ni mbunge wa Mbeere North, na vilevile tumekuwa naye Constantine Okello ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya usalama na uongozi humu nchini. Na kufikia hapo sina la ziada. Shukran sana kwa muda wenyu, na tumefika kwenye tamati ya Tamrini. Utakuwa unapata taarifa zaidi ukiletewa naye Jackie Wambiru mwendo wa saa 7 kwa lugha ya Kiingereza. Mie naitwa Nancy Okware, mtangazaji wa lugha ya ishara ni Byron Abuli. Kwa heri.